Tumewasha.
Mimi naitwa Bajun almaarufu kama H Bajun, watu walivyonizoea. Ni dancer kutoka WCB, ni dancer wa Diamond Platnumz. Ya toka nilipoanza mpaka sasa hivi na takribani miaka 5 toka nianze kufanya kazi na WCB. Katika kazi zetu changamoto zipo, of course, changamoto zipo. Sema ni uzuri sisi tupo kwenye kushirikiana, kwenye ugumu huwa tunaweka kwenye pesi na kwenye wepesi alhamdulillah tunashukuru Mungu tunazidi kuendelea hivyo hivyo, ila vizuri tupo kwenye ushirikiano, kwenye kufanya kitu kiende sehemu fulani, kifike sehemu fulani. Dance inadharaulika sana kwenye familia, mtu anaona una kipaji cha hichi, mtu anaona kama sijui unafanya kitu gani. Kwa hiyo nahisi ni changamoto pia, kwa sababu kuna vitu ambavyo kama shule tumekosa ambayo inaofanya endelevu ya kufanya watu kusomea toka hapo wadogo mpaka kufikia hapo. Ushaona, tofauti na wenzetu ambao wanaanzia toka wadogo mpaka wanapofikia, wanatengenezwa kuanzia wadogo mpaka wakubwa na baadaye inawalipa. Of course kama ukienda nje unakuta mtu anamiliki ambapo hapa ameanza kama anamiliki msanii ambaye wa kuimba. Kwa hiyo nafikiri wabadilike, wazazi wa appreciate kitu ambacho anachofanya mtu wake, yani amsupport then aweze kufikia malengo yake. Kama si hapa tulipofikia, tulianza kwenye changamoto kama hizo, wazazi wetu kuamini kwamba hawaamini tunachokifanya. Lakini in the day leo tumekuja tunaendesha maisha yetu kupitia hii kazi. Nakumbuka mimi bwana nilikuwa napenda kucheza. So nilianza kwenye kupenda kwanza watu walikuwa kwenye uwaga usiku natorokaga, kuna kipindi natorokaga kama usiku, yani nipo shule ya msingi natoroka na nakuangalia kwenye makempu. Zamani kuna mambo ya makempu, kwenda kwenye makempu kwa natamani kuwa kama mtu fulani, natamani kuwa kama mtu fulani. And then nikaja kwenye kubeba mabegi, nilikuwa mbeba mabegi yani kwenye kundi mimi nakabeba mabegi sare za wale ambao wanaocheza. After hapo nikaja kuwa mtu ambaye natafuta sare za madansa, yani kwamba naenda mtumbani natafuta zamani kwa jeshi ukivaa pants za jeshi, zile nguo za jeshi kwa free. Yani ilikuwa tofauti na zamani na sasa hivi. Kwa nilikuwa na kazi kwenda Karume, Kariakoo, natafuta visare na viunga unga kwa nawatafutia wale watu, kwa nikawa kama mtu ambaye na umuhimu kwenye ile sehemu. After hapo nikawa najifunza, nikawa nikifundishwa vitu vya naanza hapo kufundishwa. Tukifika mwisho huku nishasahau. Lakini kuna mshikaji mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ibla, na kuna mshikaji mwingine alikuwa anaitwa Zebra, Z Zebra. Hao ndio walionisupport kwamba sijakata tamaa, walikuwa wananifundisha, wananifundisha, wananifundisha the day mpaka sasa hivi kuja kuwa mtu fulani. Na sikukata tamaa, japo niliama mama magrupu mengi mengi mengi, lakini nilikuwa natafuta grupu ambao lenye nini future. Kwa hiyo zamani kulikuwa kuna makundi ambayo ya kucheza madem, kuna kundi ambayo kucheza tu for fun, kuna makundi ambayo yalikuwa yanaangalia future, ni wapi wafikie malengo. Kwa mimi pia nilikuwa na ama kwa nikiingia group hili naona sielewi, natoka. Kitoka group hili naona sielewi. Japo zamani walinitunga jina kwamba nilikuwa naitwa makundi kwa sababu, lakini nilikuwa nini namaanisha, ni kwa nini nataka, ndio maana nilikuwa na ama. Ushaona? Hatujajengewa misingi mizuri toka huko mwanzo. Kwa hiyo imewajenga hata watu, sio wasanii tu, kila mtu, yani huwezi, sisi mbona tushaitwa sana kata viuno, kata viuno, kata viuno. Lakini kwamba huwezi kwa mimi leo ni nitu mkata kiuno, nimpige kofi huyu, nigombane na huyu, nigombane, utagombana na wangapi? Una bullshit, unaona ngani unachokifanya. Imradi ugali unapatikana fresh. Lakini ni misingi ambayo imejengwa na haikujengwa. Lakini ingejengwa misingi tusingezaraulika. Lakini kwamba Mungu anasaidia kwamba tulipotoka na hapa tulipofikia sio mbaya. Sioni yani ya kwamba kuitwa kwa pamoja kwamba nini tukifanye, au mmefunguliwa sehemu fulani ya mazoezi, au kuna sehemu fulani ambayo special kwa ajili ya madancers, au kuna fungu hili la kuboresha sehemu fulani. Lakini mwisho wa siku unaweza labda ukaona safiri kwenda sehemu, lakini unaambiwa kwamba pitia sehemu fulani kwanza ukalipie kibali fulani ndio uende sehemu fulani. Lakini sasa tuone support yetu sisi kama mfano ya kuthaminiwa kwamba nyinyi watu fulani, serikali inasupport kitu hichi, then ukishaona kwamba mnasapotiwa, mimi nakuwa very easy kwenda kulipia ile sehemu kwamba nalipia naenda sehemu fulani. Lakini unaomba uende kulipia, lakini huoni sisi tunachotengenezewa kama upande wetu wa madancers. Tunaona tu mpira, basketball, tennis na vitu vingine, lakini kwa upande wetu sisi yes. Kwa hiyo mimi naweza nikamshauri kwamba watengeneze nyanja tofauti, wasiangalie tu, wasibezi kwenye mpira, wasibezi kwenye vitu vingine, wabezi pia kuna vitu hivi ni vidogo kwa wao, lakini ni vikubwa kwa sababu tunasaidia familia. Kwa hiyo hiyo ni kikubwa ise. Kupata kwangu mimi ndo kapata baba, mama, watoto na wengine pia tunasaidia ambao tofauti na nje ya familia yangu. Kwa hiyo wawekeze pia kwenye upande wetu ili sio sisi tuangalie na kizazi kinachokuja.
Mimi mwenyewe ilikuwa ni surprise kwangu cause kuna mshikaji kule ambaye tulikuwa naye ambaye kama aliandaa zile show za kwenye tour yetu ya Diamond Platnumz tour. Nafikiri ilikuwa watu after watu kurudi huku nyumbani, mimi niliendelea kukaa kule kwa sababu nilikuwa ndo first time. Kwa hiyo hata mwenyewe akaniambia kama vipi wewe kula good time, utapojisikia kurudi utarudi. Nilikaa ghafla tu nikaambiwa kwamba bwana, unatakiwa kuna watu walikuwa wanahitaji email zako ili wakutumie information zako kwamba unataka umechaguliwa kuingia kwenye hiyo category. Of course nilifly. Pia waliniona nilikuwa kwenye New York nafikiri ndio waliniona kupitia huko. Ya waliona nilichokifanya na mwenzangu Moze pia ya walipenda tulichokifanya kwenye zile tour, walikuwa wanaangalia nzeni wakaja kuangalia, walikaja tour ya New York. Kwenye show New York walikuja wakapenda nilichokifanya, kwa wakamtafuta yule DMK akatuma information zangu, nikatuma picha zangu, mwisho wa siku nikatumia ile ambayo nilipost kwenye Instagram. Ya, na jinsi ya kunipigia kura, unaingia kwenye account yao Instagram ni @AEAUSA. Unaingia pale, una click kwenye bio yao, then inakupeleka moja kwa moja kwenye category. Zile category ukishaingia pale, una click kwenye vote. Ukishaingia kwenye vote, kuna ujumbe unakutumia pale jinsi ya kutengeneza account yako ambao unakuwa inakupeleka moja kwa moja kwenye kuvote. Watanzania, naomba kura yenu.
Tumewasha.